Kina mama hoye! Ile billboard ni safi sana. Mheshimiwa Senator Sifuna, asante. Chairman wa soko, asante sana kwa makaribisho yako pamoja na members wako wote. Tumetembea nikaona saluni kweli hapa ni nyingi, lakini sikuonyesha ile ya massage room. Hiyo mlificha hiyo. Mliona watu wamechoka sana, wanaweza kukata kona. Kwa hivyo ni kuonyesha nyinyi ni wajenga ushuru, mnadhibiti ushuru ambao hao walioko mamlakani kila kuchao kazi yao ni kuharibu na kudhulumu na kuhujumu uchumi wetu. Nyinyi mko mstari wa mbele, tumekula, tumeona kweli hapa ni mahali pazuri, na ni vizuri pia tuwe tunashukuru viongozi ambao walijaribu. Mimi niliona Uhuru Kenyatta amekuja hapa mara nyingi, si ni kweli? Na kwa sababu alikuwa kwa mamlaka akajaribu pia kutengeneza tengeneza, si kuja tu kula nyama peke yake. Nimeangalia miundo msingi, infrastructure yenyewe, nikaona mfereji inapita mahali, ni mahali pasafi, watu wakaanjua, hawezi kuja kusema funga hii saloon, ni smart. Ile mahali chairman ameenelezea ni bore, pia mko na bore ya maji yenu, na tumesikia senator, what they need is power surge itengenezwe. Yaani wakati wanaendelea na kinyozi alafu stima inapotea, customer anatoka hapa amekasirika, ama pengine anatoka amenyolewa nusu. Hiyo power surge tuangalie in these days of clean energy. Senator, tujaribu njia ya kuhakikisha tunasaidiana na chairman na timu yake ya wawekezaji. These are investors in this economy. Kwa hivyo mjipigie makofi. Yale mengine ni kuleta tu salamu za baba, mnazipokea? Kwanza atarudi I think this Friday. Akirudi anaelekea Wajir. Huyo ni mtu anaenda hiyo ama ni mtu ako nyumbani? Yaani akija aendi ati Addis Ababa, akirudi anaenda Wajir, akitoka hapo sio anaenda Homa Bay. Huyo ni mtu wa kusema ameenda? Hata akienda hapa Addis ni nyumbani, na yeye atapata kazi ngumu na tena kazi kubwa. Tumshangilie na tumwombee apate hiyo kazi. Wangapi anamwombea baba apate hiyo kazi? Na sisi kutokana na network yetu kidogo tutasaidia ilivyo. Ni marais hebu badala ya kuwa rais mmoja hapa, marais 40, sorry 54 ndiye atakuwa anafanya kazi nao. Tayari ako na uzoefu, amekuwa champion wa infrastructure. He was the African High Representative, yaani yule mtu ako juu sana kwa mambo ya viundo vya msingi, infrastructure. Kwa hivyo yeye ni kama kuendelea na kazi, na kwa sababu mi naona watu wakiongea juu ya ifikapo 2027, ifikapo hiyo 2027, jambeni, iko mbali sana. Nyinyi mnasikia kama mimi? There are things that must be done hata kabla ya kufikiria 2027. Kwa mfano, Sifuna huyu na Wambua yake walijaribu national dialogue. Sifuna akaniambia alienda akakuta hiyo bei ya unga inaharibika na Mbaluya hawezi kuenda mahali hakuna unga na kula, akawacha hiyo maneno. Tukasukuma na tukakubaliana, na sasa ripoti iko kwa bunge ambayo itajadiliwa wiki ijayo, nadhani kuanzia leo ni Jumapili, Jumanne. Watu wetu wa chonjo na hata wale wa Kenya Kwanza, leo nitawasamehe, sitawaita Kenya Kwisha, kwa nataka wapitishe hiyo mswada. Wakipitisha basi baba na Uhuru na sorry na Ruto within 21 days watatengeneza team, kila mtu awe na timu yake ya auditors ya kupekua pekua ni mambo gani yalifanyika 2022. Kwa hivyo acheni kuongea 2027. First of all, he wants to bring closure, yaani tukamilishe mazungumzo juu ya vipi mambo yalienda vibaya. Kuna mambo mengi ambayo yalienda vibaya, na hiyo mambo bila kurekebisha hayo hakuna maana ya kuongea juu ya 2027. Kwa sababu nikawa Zakayo ataendelea tu na kujaribu yale yale. Kwa hivyo lazima tuyakomeshe. Wangapi wanasema tuyakomeshe hayo mabaya?
Na pia akipitisha report kutakuwa na IEBC. Si Chebukati alienda akiendanga? Ametoka ameenda na watu yake. Hakuna IEBC na lazima hiyo IEBC pia iwepo. Kwanza tupanue ile inaitwa panelists ambao watachagua makamishna wa tume yenyewe. Badala ya 7 wawe watu 9. Hiyo kazi ni muhimu zaidi kwa sababu sasa hivi hakuna uchaguzi unaweza kuendelea Kenya hii bila kuwa na tume mpya. Hii ni kazi muhimu zaidi kabla ya kuzungumza juu ya 2027. Hiyo yameandikwa kwa sheria, naelewa mkizungumza juu yake. Lakini sheria huko ndani ndani iko pia na maagizo mengine. Kuna provision. Kwa mfano, kama hao watu wakifanya dunia haiwezi kukalika, mtangojea 2027. Kuna kitu inaitwa impeachment. Hiyo ni sheria. Na sitaki kwa impeach, they can be impeached. So guys, don't you think about 2027? I say mambo ya 2027 hiyo ni lazima tuyakamilishe, tuyatatue 2024. Wangapi wananiunga mkono? Kwa hivyo ni kazi muhimu sana hii ya 2024. Baba anaenda kushikilia sisi huko na tunamwombea. Hatutaki, honestly tunataka afaulu because lazima yeye mwenyewe apply. Si unaona? Na kwa hivyo ndio tukasema jana, na washukuru kina Moses Kuria na wengine wamezungumza, hata huyo Malala wamezungumza, anasema wao watamuunga baba mkono kwa sababu they are looking at interest ya Kenya na sio interest ya Kenya Kwanza ama ya Azimio. Baba amekuwa mkubwa kushinda mambo haya, tuampigieni makofi. Na kwa hivyo kazi iliyoko hapa ni kuhakikisheni nyinyi kwamba Azimio la Umoja One Kenya tuko imara. Siku ya pili baada ya baba kusema anataka kazi hii, tulikutana na wenzangu na nitawataja majina yao ambao tulikubaliana lazima Azimio la Umoja tukae ngumu na kutetea haki za wananchi wa Kenya. Wa kwanza, Martha, sister wetu Martha Karua ako pamoja nasi, tumpigie makofi. Ya pili, Stephen Kalonzo Musyoka ambaye anaongea na nyinyi, anasema lazima tukakamua, tushikamane kabisa. Watatu, kiongozi wa DAP Eugene Wamalwa akasema lazima tushikane. Kiongozi wa Roots Party Wajackoyah akasema lazima tushikane pamoja. Nataka mwelewe Wajackoyah, mimi mwenyewe nilienda kwa ofisi yake. I was actually surprised. He has a very serious law practice. Anasimamia mambo ya international labor, immigration law. He's an expert. Kwa hivyo mkiona, msione kama Wajackoyah ni mtu hivi hivi. Ni sawa kabisa. Ako pamoja na sisi, atingiziki. Mheshimiwa Deputy Leader wa ODM ambaye ni chairman wa Azimio Executive Board, alikuwa gavana wa Kakamega mihula miwili, Wycliffe Ambetsa Oparanya ako pamoja na sisi. Nimewacha mtu yoyote hapo? Sifuna si ndio huyu? Tena huyu Sifuna, let me be honest with you, I'll say this today mheshimiwa. Mnikubali niseme juu ya Sifuna leo. Kwanza mimi nilikuwa kwa bunge na anko wake ambaye Mungu ampumzishe vyema. Tulikuwa naye kwa bunge. Nimekuwa kwa bunge miaka mingi. Nilikuwa na anko ya Sifuna. Lakini nimewatch huyu kijana, ngoja nimuite hivyo. Kama ni mtu mjasiri, tumetoka hapa kwa kanisa langu ni Baptist Church. Na kwaya pale naimba wimbo ule wa yule kijana Israel Mbonyi. Nina siri, niko na siri na Mungu inanifanya niwe jasiri. Kama kuna jasiri Kenya hii ni huyu kijana seneta wenu. Ana ujasiri, haogopi. He is a communicator. Kwa mambo ya uongozi, ndugu zangu wabunge and other leaders, you also need to communicate as clearly as Sifuna does. Huwezi akisema anakuita, one time alituita majina magali, alituita in a very nice way. Mpaka hata sasa nikikutana na Weta anacheka. Anasema Sifuna alitufix. Sasa fleeces communicate. Yeah, I'm coming to that.
Huyu kijana ni communicator and I thank God for him. Katika siku za usoni, whatever it is huyu jamaa atataka Nairobi hii, Kenya hii, apatiwe because he's able. Na sijui haja niambia anataka nini, whatever it is he wants. I'll give you an example. Let me give you an example. Unajua nchi inakuwa inataka sura nzuri nje. Sikumbukeni mimi nilikuwa waziri wa mambo ya nje. Watu wamesahau nilikuwa minister wa education, nilikuwa minister wa environment, nilikuwa minister wa utalii. Wanakumbuka when I was minister for foreign affairs. Wakenya wanakumbuka the late Robert Ouko, alafu wanafikiria wakati mwingine. If the time comes na mimi niwe katika mahali naweza kuchagua waziri wa mambo ya nje, that will be Edwin Sifuna. Na sisemi ni lini. He is most qualified because I know kwanza yeye anaelewa na sheria, na sisemi atakuwa, msianze tupigane hapa bure, but I can tell you he can make an excellent hata ma DVD anaweza kujifunza kwake. Okay, kwa hivyo timu iko imara. David kwa niaba ya Jubilee ya Uhuru Kenyatta ambaye pia ako pamoja nasi strongly. Tulikuwa na David Murathe na tulikuwa na Alfred Gitonga these last few days, na pia tulikuwa na Governor Peter Munya ambaye alitukaribisha Meru, na hata niwaambie Meru, Tharaka Nithi, Embu, huko ni nyumbani kwangu. Hata Wameru walikuwa wanaimba Kanyere kaina wene wene. So huko ni strong na watu wako tayari everywhere. Watu wamechoka, kama vile Senator Wambua amesema, kondoo huyu punda badala ya kusema amechoka, amekufa. Ameanguka. Jamani, haja kufa, tusikufe. Kuanguka tumeanguka. Kwa hivyo lazima tumuinue, na kuinua ni kuhakikisha hao watu ambao wamenyakua mamlaka kwa njia ambayo tunaelewa hawatazidi kuangamiza uchumi wetu. Ijumaa, Jumanne ijayo, Housing Fund hii nimeona imeleta tena before the house, and I can speak because I'm not a member of both houses. I listened to the mover of this motion, Kimani Ichung'wah. You can see somebody struggling to say the truth. Ukweli ni kwamba even that whole thing should not have been brought back to the house before it is adequately dealt with before the courts of law. Walikuwa na jukumu la kwenda, kama wameshindwa kwa court of first instance, wangeenda kwa court of appeal, hata kwa Supreme Court, lakini wanalazimisha. Yaani sijaona serikali ya kulazimisha, bomoa bomoa, lazimisha, mutake musitake. Wanasema wao wako na vitu vya ile kisu alipatiwa sio ya kukata sukuma wiki. Maajabu, serikali inashtaki wananchi kwa Mungu. Ai, hapana. So wala hiyo, that whole thing was before the Court of Appeal. Wangeenda kwa Court of Appeal. So even for my learned brother and friend Weta kukubali hiyo matter iletwe mbele ya nyumba la County Assembly ya National Assembly ni makosa. Therefore, I listened to Wandayi, our leader in the National Assembly, alijaribu sana. Robert Mbui walijaribu sana. What you must do, mimi naomba tu kitu kimoja. If you must vote on that unfortunate thing, vote against it. That is our party position kama Azimio la Umoja One Kenya. Na ndio Sifuna anazungumza Woodley hii, wengine wanapeana mali tu. How cheap can we be? First of all, it is not the business of government to do business. Yaani serikali mambo yake ni kuongoza, sio kufanya biashara. Kwa hivyo inajiingiza kwa biashara kwa kutoa ushuru. Mama mboga, nimeona hawa ambao wanafanya saloon watakuja hapa wanahesabu nyinyi, nasema saluni zenu hizi unalipa 1.5% ushuru kwa kujengea nyumba. Wamekuja, walikuja kuhesabu nyinyi. Wangapi wasema wapotee kabisa, hatutaki mambo yao.
So ndio tunasema hii kwamba therefore we are saying on Thursday tunakutana kama tena viongozi wa Azimio One Kenya with our economic team, na tutatoa bado msimamo. Kwa hivyo tunawahakikisheni hakuna pengo. What has happened kwa mambo ya ndugu yetu Raila Odinga is something we are very proud of. We shall campaign is beyond now partisan politics. Na kwa hivyo kwa sasa tukae hivi. Na mimi nataka nikamilishe basi. Nyama tumekula. Nyama tumekula. Ama wananipatia Wiper kwanza. Wiper. Wiper. Sifuna na baba walienda everywhere wakistrengthen ODM. Si ndio? ODM ikiwa na nguvu, Wiper ikiwa na nguvu, Jubilee ikiwa na nguvu. Kwa sababu sisi hatutaki mambo ya tuunganishe yote tumeze vyama. Hapana, we want freedom kwa vyama vyetu na viwe vyama tanzu viwe na nguvu. Kwa hivyo sisi pia tunazidi kufungua maofisi ya Wiper kila mahali. Wanaotaka tikiti ya Wiper kila mahali Kenya hii watafute tikiti, wanaotaka tikiti ya ODM the same, ili tuwe tayari kila wakati. Mungu awabariki sana. Wiper! Wiper! Wangapi wanasema housing tax ipotee na ipotee kabisa? Thank you.